Jambo la kwanza ni uzima. Kama uko poa popote pale ulipo, sisi tunashukuru sisi KM Media5, na jambo kubwa mara zote ninakwambia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kubwa na kali za kimichezo, iwe uchambuzi kuelekea mechi ama mechi ambayo tayari imekwisha chezwa. Kama ambavyo nimekuambia, sisi ni KM, tufuate huko YouTube, lakini pia nenda TikTok, Instagram pamoja na mitandao mingine yote ya kijamii. Ukienda ukiandika KM Media5 utatupata. Mimi ni Idi Nonga, nipo na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja. Tuko vizuri teacher?
Yes, nashukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri sana. Yes.
Na moja kati ya kitu kikubwa sasa hivi ambacho kinazungumziwa ni michezo ya kalenda ya kimataifa ya FIFA, kwa maana ya wanachama ambao wapo katika chama hicho ama shirikisho hilo kuelekea katika mashindano mbalimbali. Wakati mataifa ya Ulaya yakifuzu michuano ya UEFA Nations League, sisi barani Afrika tunajiandaa na michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Ivory Coast. Muda mfupi ujao, timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, tutatupa karata yetu ya pili na ya mwisho katika ungo hii ya kwanza kwenye michezo ya mwezi wa 9 dhidi ya Guinea, mchezo ambao utapigwa kule nchini Ivory Coast. Swali kubwa ambalo linaulizwa ambalo linazunguka kwenye vichwa vya wapenzi, mashabiki na wafuasi wa kabumbu la Tanzania, je, tunaweza kuifunga Guinea ambayo imetupita kila kitu kwenye makaratasi?
Yes, mchezo wa mpira wa miguu hauamriwi tu kwenye makaratasi. Ukiwa mwoga, ukiwa unatakiwa kuamriwa kwenye makaratasi, unaweza ukausingize timu siku ya mechi. Yes, ni mchezo ambao mnapaswa kukutana ukiwa umejiandaa kwa mbinu, ufundi, physical battles na nini, unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo yote kwenye mchezo wa mpira wa miguu yanawezekana bila kujalisha ubora wa timu kwenye FIFA ranking au kwenye categories zozote ambazo mataasisi au mashirika yanazipanga. Kuna kitu wanaita geopoll na nini, kuweka kwenye magrupu kwamba hawa ni bora zaidi, hawa ni wadhaifu zaidi, lakini mnapokutana mdhaifu anaweza kupata ushindi pia.
Ulikuwa ni mchezo wa vipindi, kwa maana kipindi cha kwanza mwalimu alizuia, lakini katika kipindi cha pili timu ilifunguka kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia, mchezo wetu wa kwanza. Mchezo huu wa pili ambao tupo ugenini, taswira ya kikosi, ni mwalimu wa mpira huwa wanaendaje kwenye mechi kama hizi, kama hii ya mwisho kabla mechi nyingine za awamu ya pili huko mbele?
Yes, kikawaida unavyomaliza mchezo moja kuna kitu tunaita postmortem, tafiti ya kina juu ya matokeo uliyopata, iwe kwenye positive way au kwenye negative way, lazima mkae mtathmini kiujumla, alafu mwalimu afanyishe mazoezi, atengeneze training session zake kutokana na yale matatizo yaliyotokea ili kuyasolve matatizo. Sasa ninaamini mwalimu Ahmed Morocco pamoja na wengine waliopo kwenye benchi la ufundi, Juma Mgunda na nimemwona kakaangu Julio, Jamhuri Kihwelo, rafiki yangu Amri Kiemba pia yumo kwenye sehemu ya bench, watakuwa wamekaa na kutafakari na kuona mechi iliyopita nini walikosea na waje na mpango gani katika mechi ijayo. Lakini ninachoweza kuungana nawe ni nidhamu ya hali ya juu inayotakiwa kwenye kuelekea mchezo huu kutokana na exposure ya mchezaji moja moja na timu nzima kiujumla. Tunazungumza Guinea Conakry ambayo imekuwa ikisupply wachezaji wengi wakubwa duniani. Naby Keita ambao ni nahodha wao, majuzi tu alikuwa Liverpool kwa mafanikio makubwa, lakini unaenda kumzungumza kama Serhou Guirassy ambaye ni mfungaji bora wa pili nyuma ya Harry Kane kwenye Bundesliga ya Ujerumani akicheza FC Stuttgart na sasa ameelekea katika klabu ya soka ya Borussia Dortmund. Kwa hiyo wana watu wa maana wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni tahadhari ya kudili nao ukubwa wa wachezaji hao. Ukubwa wa wachezaji hao haupo miguuni, upo kwenye IQ ya kuamua game.
Mchezo matokeo ya wenzetu ambao tupo nao kwenye kundi moja, mchezo ambao umefanyika hapa nchini Tanzania kwenye dimba la Mkapa, DR Congo alipata matokeo. Kuna kitu chochote ambacho kitahusika na huu mchezo dhidi ya Guinea?
Yes, reflection huwezi kukwepa. Anasema huwezi kujifunika, huwezi kulikwepa jua kwa kujifunika na kiganja. Itakuwakia tu, hata kiganja chenyewe kinaweza kaungua. Maana yake ni kwamba DR Congo wanaweza wakawa wameshafuzu kwa kupitia pointi 6 walizonazo kibindoni baada ya kuperform vizuri katika michezo miwili. Maana yake nini? Inatani kwamba hii mechi kuwa ya fainali zaidi, yani ina sura ya fainali. Michuano haina fainali, lakini nani anaweza kuungana nao kiwepesi kwenye group? Kwa sababu wanaotakiwa ni watu wawili au timu mbili za mataifa mawili kwenda kwenye michuano hii ya mwaka 2025 kule Morocco. Kikawaida michuano ya AFCON inachezwa na mataifa 24 kutoka kwenye mapinduzi ya mataifa 16 ya siku za nyuma, na CAF wanachama wako 54. Kwa hiyo katika kinyang'anyiro makundi yako 12 yanayotoa timu mbili mbili. Maana yake baada ya hapo kutakuwa kuna 16 bora. Baada ya kucheza raundi ya kwanza kutakuwa kuna 16 bora. Mkitoka hapo mnakwenda robo finali mnaenda kwanza 16 bora itahusisha timu 16. Wakicheza mechi moja moja ambayo ni sura mtoano, kutakuwa kuna mechi 8. Si ndivyo? Maana yake watakayetolewa pale wale 8 ndio wanacheza robo finali. Ukitoka kwenye robo finali unakuja kwenye nusu finali. Sasa ili uikaribie hiyo ni lazima uhakikishe unashinda kwenye group. Kwa hiyo mechi yetu sisi kwa maana wa Tanzania dhidi ya Guinea ina sura ya kifainali sana kwa sababu Kongo amejipambanua kwamba do or die, yeye ana nafasi ya kufuzu.
Mabadiliko kama ambavyo sisi tuna mabadiliko kwenye benchi letu la Taifa Stars, hata Guinea pia nao wako hivyo hivyo, wana mabadiliko kwenye timu yao. Yule Diawara mara baada ya kufanya vibaya kwenye AFCON waliachana naye. Hii inaweza kawa pia ni faida kwetu, timu zinakutana kama ni mpya hivi kwenye mabenchi.
Yes, cha msingi kwa mfano sisi ndio tutakuwa tuna advantage kubwa sana. Maana yake kwamba Ahmed Morocco yeye amekuwepo kwenye michuano. Ukiacha qualification ya mwaka 2019 ambao movement yake tulianza 2018, yeye akifanya kazi na Amunike kama msaidizi, ashakwenda kwenye michuano, ameonja ladha ya mashindano kwa kuwepo pale kama assistant coach. Amekuja kurudi tena 2022 akiwa assistant coach. Maana yake anataka kurudi sasa kama head coach. Yeye kwa ile faida ya ushiriki wake wa mara kwa mara, tunaamini anakuwa na advantage kuliko huyu mgeni anaokwenda kutengeneza timu kwa mara ya kwanza. Lakini overall ni kwamba ndani ya timu za taifa kuna mtu anaitwa technical director kwenye shirikisho lolote la soka. Yule mkurugenzi ndio msoma dira ya maendeleo na mafanikio ya timu ya taifa. Maana yake pool ya wachezaji au database yeye ndo anaiandaa. Kwa hiyo unaweza ukaja kocha mgeni ukapewa wachezaji ambao wamefanyiwa assessment kuwa wachezaji wa taifa, ukawa na una wigo mkubwa wa kuchagua kutokana na mchakato uliokwisha kuanza kabla ya wewe kufika. Sasa nini shughuli itakayofanya wewe ni kuimplement sasa philosophy yako, timu ichezaje, pattern ya kucheza na vitu kadha vya ufundi ambavyo vitatoka akilini mwako.
Faida ambayo tutaipata leo, wengi tunaizungumzia Guinea kwa majina makubwa ambayo sisi ambao wanayo sisi leo. Wewe mwalimu kikosi, najua tunachokiona, faida yetu kuelekea kwenye huu mchezo.
Yes, cha msingi kwanza nirudi nyuma pale kwenye kusolve matatizo.
Kiufundi.
Kama watakuwa wamesolve matatizo kwa kupitia training session zao, basi leo tuna advantage kubwa sana ya kutoka na matokeo, iwe kwa ujumla au matokeo ambayo hayakatishi tamaa kwenye michuano kama hii. Matokeo ambayo hayakatishi tamaa ni kupata sare ugenini. Ni ushindi mkubwa sana kwa timu nyingi za Afrika unapopata sare ugenini. Lakini tunaweza tukaenda mbali kama tumerekebisha dosari zilizokuwepo kwenye mchezo wa kwanza, hasa kwenye eneo la kufunga. Wanasema kuwa clinical, mpira unaoingia kwenye 18 uhakikishe inafanyiwa kazi, vitu vya kiufundi before kufunga, kwamba interchanging, sijui mobility, kuna vitu vya kiufundi ambavyo wakati mpira una process kwenda golini vinatakiwa vifanyike, mikimbio ya wachezaji aliyoko kulia akimbia upande gani. Kama hivi vimerekebishwa, ninaamini kabisa Ghana Guinea tunawaweza, kwa kuwa nyuma tumewahi kupata testi ngumu ya ugenini dhidi ya Zambia.
Guinea.
Zambia ni wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu, hawakufua dafu kwetu katika ardhi yao ya nyumbani. Thanks God tunaenda kucheza ugenini wote wawili, kwa sababu Ghana Guinea hachezi nyumbani, anaenda kucheza katika uwanja Ivory Coast. Maana yake naye ameshift kutoka nyumbani mpaka pale, licha ya kutambulishwa kwamba yupo nyumbani, naye ataface matatizo ya ugeni ambao sisi atatupa advantage. Kitu kingine cha kushukuru katika michuano iliyopita ya AFCON, sisi tulikuwepo Ghana pale, na tulikuwepo na Ivory Coast. Kwa hiyo at least ABC za pale tunazo kama hali ya hewa na nini ambayo inaweza kutunufaisha sisi. Kwa hiyo naona kama uwanja wa vita ni rafiki zaidi na Watanzania.
Kama mchezo ambao ulichezwa jana kati ya Lesotho na timu ya taifa ya Morocco.
Morocco.
Mwenyeji nyumbani, nyumbani mwenyeji.
Yes. Yes.
Sawa, tumalizie na tumeona nyota mbalimbali ambao wamekuja sasa Afrika kuchezea mataifa yao. Wengi wanazungumzia kama hawaja perform vizuri hivi.
Ya, kuna utofauti mkubwa sana wachezaji wanapocheza kwenye ngazi ya club na wanapocheza kwenye national team. Kwenye ngazi ya club muunganiko unakuwa mkubwa kwa sababu timu mwalimu ana muda. Lakini huu mnaweza kuitana wiki moja kabla ya mechi, Kwa hiyo mtaenda mnarekebisha makosa kadri mnavyocheza. Sasa huu ndio tofauti mkubwa. Kwa hiyo kuna mchezaji anatoka na jina kubwa kwenye ngazi ya club, anapokuja kwenye ngazi ya national team anashindwa kucheza vizuri au hatoi kile kitu ambacho wengi walitarajia kutoka kwake. Madhara yake kumekuwa na manunguniko kwamba wachezaji wengi wa Kiafrika wanajituma wanapocheza kwenye ngazi ya club kwa sababu kuna malipo yaliyo bora. Japo siwezi kulipinga moja kwa moja, hii inatakiwa irudi pia kwenye mashirikisho ya vyama vya soka Afrika kwenye kuamini na kuongeza posho allowance za wachezaji wanapoitwa kwenye national team, ili hali hata wanaporudi wawe na kiu ya kuitwa national team. Lakini yupo mtu analipwa mamilioni wa Ulaya, naona sasa national team siku 4 5 itaniharibia tu future yangu, na hata kama itatokea nimeumia kwenye national team, naweza nikaondoka kwenye career ya football, bora nichukue fedha huku. Ndio maana akija anajitumia muda mwingi kujiangalia, kujilinda yeye bila kuitumikia timu ipasavyo.
Nitajie masta wako watano wa kimataifa tukiwa tunamaliza hapa, ambao unaamini kwenye yani 10 ya 10 ambao utawapa wewe, umeona wametoa mchango kwenye hizi mechi mbili ambazo wengine wanaenda kumalizia malizia baadaye.
Yes, katika hizi mechi mbili kwanza, nimefurahishwa sana sana na performance ya mtu anaitwa Lukman Ademola. Yes, Ademola Lookman nimefurahishwa naye kwa sababu mechi ya kwanza mabao anayofunga yale mawili ni classic goals, akijitegemea na kutegemea wenzake. Lakini kwa nini nimemfuatilia na kumpenda zaidi kwamba yani tunasema amekopi na kupaste ile talenti yake anapocheza ngazi ya club Atalanta, ni kwa sababu anatajwa kwenye tuzo ya Ballon d'Or kama mchezaji pekee wa ndani kutoka Afrika. Tunaye Ron Williams ambaye ni goalkeeper na wania Golden Glove. Sasa ukianza kuangalia kama inafikia pahala unazungumzwa kwenye kuwa mchezaji bora wa dunia, unaonesha kitu gani? Yeye ndio mtu pekee ambaye ameretain standard yake, yani amelinda ile standard aliyo anaionyesha Italy kwenye Serie A mpaka wanacheza finali ya Europa League. Yes, unasema mtu wa kwanza kabisa kusatisfy nafsi yangu imekuwa yeye. Lakini pia kwa upande wa Morocco nimeona Ibrahim Diaz ameonyesha ukubwa wake kwamba anacheza Real Madrid. Real Madrid sio timu ndogo, alikuwa kwa mkopo AC Milan. Ameonyesha kwamba taifa la Morocco lilikuwa na haki limpambanie kurudi kwenye upande huu kwa sababu walipata kucheza kwenye upande wa Spain katika timu za vijana. Yani wamepambana mpaka amefanikiwa kuja kwenye mechi kama ya Lesotho katika moment ambayo unadhania mechi inaisha sare, anatumia individual ability kwa maana kipaji chake binafsi ku decide au kuamua ile game. Ni mtu wa pili ambao amenivutia sana. Kuna kisu cha mgema kinachozeka na makali yake. Unaenda kumwangalia Ntibanzokiza akiwaongoza, yes, akiwaongoza Burundi dhidi ya Senegal.
Saido. Burundi. Yeah.
Hapa tunapowaleta kwenye uzani, tunawaleta watu wenye uzani tofauti sana sana sana. Tunawaleta watu kwenye uzani tofauti, moja ni mkubwa, moja ni wa kawaida. Lakini unamuona mtu mwenye edge kubwa kama yeye anaipambania timu, anacheza dakika 90. Ni vigumu sana mtu ambaye anaiapproach forte kucheza katika kiwango ambacho alicheza yeye. Ni moja ya watu ambao walinifurahisha sana standard zao. Lakini pia ukiacha hawa sasa ambao labda movement zao ni ukanda huu wa Afrika. Wapo ambao wametokea Ulaya, unaona kabisa anakidhi mitizamo ya wale ambao tunaiona katika wiki. Unajua mechi nyingi za Ulaya zinachezwa weekend to weekend. Unamuona katika weekend kule, unavyomuona huku, unaona kabisa haya material haya au uchezaji huu ndio ule haswa tuliokuwa tunautarajia.
Bwana ni mastaa watano ambao mimi nilimuomba Teacher Tigana Lukinja tutajia ambao yeye anaamini ndio amefanya vizuri katika michezo hii miwili na wengine wanaelekea kucheza michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kucheza AFCON ambayo itafanyika mwakani kule nchini Morocco. Lakini sisi timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo wetu dhidi ya Guinea, umepata hapa ABC kuelekea katika mchezo huo. Kama kawaida nimekuambia wewe subscribe, like, comment bila kusahau share, andika tu KM Media5, nenda Instagram, TikTok, X ambayo zamani Twitter, andika jina hilo hilo, ukiandika sisi utatupata. Mimi Idi Donga nilikuwa na mpwa wangu Teacher Tigana Lukinja.